Mizimu.
Na Yesu hamumjui.
Hatumjui.
Sawa. Kwa sasa hivi ulivyo hivi, ukiwa na utumishi umemjua Mungu, lakini ufahamu wako umekuwa mkubwa, IQ imekuwa kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mzee unafikiri alikwenda wapi?
Baba, ninachoamini, nilijaribu kuuliza watu wengine wakaniambia lazima alikufa. Ila vifo vya watu wa namna hiyo huwa wanatokomezwa kupelekwa maeneo ambayo hakitapatikana chakula. Anaweza katokomezwa poli kwa poli, akaenda poli kwa poli, akajikuta ufahamu hapati siku kwa siku, siku kwa siku, mwisho akafa na njaa. Mtu mmoja tuambia hivyo, kama kweli alinuizwa hivyo, maana hawezi kuruhusiwa kuja mjini,
Na mjini hawezi kuja.
hawezi kuja mjini. Na kama angekuja mjini, serikali ya Tanzania ilipiga picha ikatangaza wilaya zote, mikoa yote, hakuna, hakuonekana mpaka leo.
Kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa serikali.
Mtumishi wa serikali yeye alitangazwa kila sehemu na hakuonekana.
Na ile barua mlithibitisha kwamba imeandikwa na yule mama?
Mimi siwezi kuthibitisha sasa kwa sababu nilikuwa napokea kutoka kwa wazazi. Kiukweli sikujui imeandikwa na yule mama au mtu mwingine, lakini kwa sababu ilikuwa na maneno haya, njoo uchukue mtoto wako, mimi sasa nataka niolewe kwingine. Yaani aenda akachukue mdogo wangu yule ambaye mama yangu wa kambo aliondoka naye. Ile tu message inayosema njoo uchukue mtoto wako inatosha kutuunganisha na huyu mama kwamba inawezekana barua hii anahusika.
Yeah.
Hata kama kuandika yeye, maana yeye alikuwa kusoma na yeye.
Okay.
Kwa hiyo lazima barua iliandikwa na mtu mwingine. Sasa ilinuizwa na yeye mama au na watu wengine kwa faida ya nani sijui. Maana niseme wazi, mama wenyewe walikuwa mamalaya. Hata mama yangu alikuwa malaya, huyo mama kambo alikuwa malaya, baba alikuwa malaya. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wanafika mahali wanafanyana vitu vibaya. Kwa hiyo inawezekana mama kahusika, japo tulimuuliza alishakana kabisa, sijahusika.
Okay. Okay. Sawa. Darasa la 4 ukaanza kupata shida.
Ndio kubwa sana, maana nilianza kuwa nashinda kwenye miembe, nashinda mapolini kuwinda, hakuna anayekagua daftari langu, mama hakusoma. Kwa niwe mtoro shuleni, hakuna anayenihimiza kusoma, hakuna aliye na uchungu na elimu kama baba yangu alivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo elimu ikapungua. Kwa nimekwenda darasa la 5, la 6, la 7, yani kimungu mungu kwa neema tu.
Ndio. Aha.
Kwa nilipofika huko darasa la 5 kama sikosei, ndipo ninakutana sasa na hawa watu. Ujue pale nyumbani kama tunavyoabudu mizimu, nilikuwa naenda kanisa la Roman Catholic mara moja moja. Sisi tumefika mjini sasa, dada yangu mmoja tu anaitwa Margaret alibatizwa kwa sababu aliugua akataka kufa.
Ndio. Okay.
Huyo akabatizwa. Na baba alikuwa amebatizwa kwa sababu alikuwa msomi, alikuwa kwenda kanisani.
Yeah.
Hata kule kwenye mizimu tulipokuwa tunaabudu na babu, baba alikuwa haabudu sana mizimu, lakini sisi na babu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akawa na mtoto mmoja ambaye alikuwa amempeleka kwa mapadri. Japokuwa kule nako Romani ulevi ule ule, na tulikuwa tunasali mizimu hivyo hivyo tunaendelea nayo. Hatukuwa haitenganishwi, ni kama ni ibada moja tu.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba huoni mkazo wa kuzuia vitu hivyo. Maana wakati huo wanaenda kuabudu, bado mnarudi mnaona baba na babu, baba na waongoza, nendeni kwa babu mkaende mkatambikie, mnaenda mnatambikia, mnaswagwa mnaenda.
Yeah.
Yeye babu kwa heshima alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye alikuwa anaheshimiwa kwa kijiji chetu.
Okay.
Mtu mkubwa, alikuwa anapima, alikuwa anatumia microscope, hiki kipimo cha kupimia minyoo.
Yeah.
Wazungu walimtumia, wale wakeza, alitumiwa na serikali, hospitali ya kijiji walimtegemea yeye.
Okay.
Kwa alikuwa ni mheshimiwa, yeye haendi kuabudu mizimu, anaona aibu. Unaona, anaona aibu.
Sawa.
Kwa katika hali hiyo ile mizimu kulingana na mazingira ya mimi kwa sasa nimeanza kusoma shule na baba ameondoka, nami nikiwa naendelea kwenda kwenye kanisa la Roman Catholic. Nakumbuka kwenye mwaka huo nilianza kutumikia ubatizo.
Kabla hatujaanza kutumikia ubatizo hapo, wakati wa Roman, si ndio?
Roman sasa nianza kwenda Roman kidogo.
Umeanza kwenda.
Hiyo baba baada ya baba kufa.
Sawa. Wakati mna kwenda kanisani kwenda kuabudu, wakati pia mna walikuwa nalewa wengine au walikuwa na wewe?
Tena hapo nisisahau kwetu, ukiacha ziwa tu, cha kwanza ni pombe.
Ziwa sasa kalikuwa na Katole.
Okay, pombe kama nilivyoanza kusema, hata kule kwenye mizimu Babu alikuwa anachukua pombe anakunywa, anakuwa kama anatemea kwa kufanya hiyo pombe inaenda sasa kwenye vile vijumba. Anakuwa amewapa pombe nao kwamba wanakunywa, ishara yenu ya kunywa pombe. Kwa hiyo sisi pombe ni jadi kwamba kila mtu kule kama hakuzaliwa kwenye nyumba ya hawa ya neema ya Mungu, na hata kanisa hili la Walokole kama sikosei kwetu limeanzishwa mwaka 1953.
Ndio. Okay.
Kwa kuanzia miaka ya 50 rudi nyuma ni mizimu tu, ni mizimu tu na madini.
Mizimu na madini.
Mizimu na dini hizi za jadi nazita ni dini kwa sababu gani? Haziwezi kuzuia ubaya. Mnazini umo umo, mnalewa umo umo, mnaloga umo umo.
Dini zipi unamaanisha?
Dini zipo na mnaenda kuna sali.
Kama zipi? Sasa kuna mtu yupo hapa anangaba naye yupo huko.
Kama yaani hizo dini kulikuwa na Roman Catholic, Anglican, AIC walikuwepo, Waislamu walikuwepo, lakini ndio hao tunashiriki nao hayo yote. Hayo yote. Waislamu tunashiriki nao hayo yote. Kwa walipokuja hawa wa Swedish Free Mission wakajipambanua kupiga mizimu, kupiga uchawi, kupiga roho za magonjwa. Ikawa ni jambo la ajabu sana, ikawa ni kitu kipya, na wakatutenga, wakasema atakayeonekana na sali kule wale ni imani potofu, wale ni wabaya. Nilipoingia nikagundua hawa ndio wazuri, sisi ndo wabaya.
Wabaya. Okay.
Kwa hiyo niliposhughulika na mambo hayo ya kutaka kujinasua na kwenda kanisani, nilikaa hiyo miaka miwili, 77, 77 hiyo baba amekufa, 78. 78 naanza kuona wokovu wangu sasa. Nikiwa shuleni tunafanya kazi. Hayo ni maisha yangu ya nyuma, nimeelezea.
Okay. Yeah.
Nikiwa shuleni ninasoma na vijana wale wataja mwanzoni, Jamson Kibangala na Ibrahim Kapela, tulikuwa tunafanya kazi za nje.
Okay.
Tunafanya usafi, tunapalilia na majembe. Wakati tunapalilia na majembe, huyu bwana Jamson Kibangala na Ibrahim Kapela walikuwa wamejitenga, wanaongea mambo yao ya imani.
Okay.
Unajua walokole bwana wa zamani hawana jambo jingine la kuzungumza, wanazungumza safari ya mbinguni tu.
Okay.
Walikuwa wanazungumza safari ya mbinguni tu. Basi baadaye neema ya Mungu ikaniona.
Okay.
Nilikuwa napalilia niko peke yangu, sijui kwa nini, labda ni Mungu alitaka nisaidiwe.
Yeah.
Ningekuwa na mtu labda asingekuja.
Yeah.
Wakaniona niko peke yangu, wakanisogelea, wakaniambia, Kagoma, bwana tuna habari njema, tunataka tukwambie. Unajua kama nchi yetu sasa iko vitani? Nikasema ndio. Sasa wewe ni Mromani, unasali Romani, lakini je, unakunywa pombe? Nikaambia ndio. Na ujue hapo nimeshaanza na kuvuta sigara.
Okay, sawa.
Na sigara navuta. Unavuta sigara, mnajificha, mnaenda na wanafunzi mnavuta sigara. Wavuta sigara wote na wanywa pombe wote na waabudu mizimu wote ni jehanamu. Hawakunibembeleza wale watu. Wakanihubiri kwa mamlaka.
Okay.
Kagoma jehanamu na kwenda. Na Yesu amekaribia kurudi. Maana Biblia imesema hivi, taifa na taifa watapigana, falme na falme zitapigana, hapo ndipo mwisho utakapofanyaje? Utakapotimia. Wakasoma Mathayo hiyo 24. Neno likaniingia.
Ndio.
Wakanivunja moyo waliposoma Ufunuo.
Aha.
Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza kushuka pale chini.
Ndio.
Walipofika kwenye nzige wale watakapoachiwa wale nzige, mashimo yatatoa moshi na ule moshi utakuwa ni nzige wenye mikia kama hawa inge wa kawaida, lakini wakiuma mtu tu hawatauma majani wala hawatauma mti mbichi, wanauma watu tu.
Yeah.
Sasa nikajiuliza kama hawa nzige wa 1976 wamepita, wamemaliza majani yote ya miti, sasa waje wanauma binadamu, hivi binadamu mateso hayo yatakuwa ni ya muda gani? Na wakafika wakasema kifo kitakamatwa miezi 5, hakitakuwepo, ni kuteswa tu.
Okay.
Na wakati huo mnateswa, wale watu wale muamini Yesu wamenyakuliwa, wameenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Hapo ndipo akili yangu ikachaji mara mbili. Nikawauliza swali, sasa nifanyeje?
Yeah.
Wakaniambia tukupeleke kanisani mchungaji akuombee. Nikaambia saa lini? Si leo hii. Nikasema twende. Mimi sikubisha, nikapelekwa na madaftari yangu, nikaenda kuombewa na mchungaji mmoja anaitwa Isaka Makoko, Mungu ambariki. Huyu ndiye mchungaji wangu aliyeniwekea mikono mwaka 78.
Okay.
Aliponiombea, sitaki nikufiche, kilichotokea kwenye maisha yangu niliona mabadiliko.
Okay.
Kagoma mwingine Yule wa zamani hayupo, Kagoma mwingine. Hofu ile ya mauti ikatoweka, uoga ukatoweka, nikaanza kuwa jasiri. Ninafika nyumbani nimechelewa, naulizwa nilikuwa wapi, sikutaka kuwaficha. Nikaambia mimi kuanzia leo nimeokoka, nimempa Yesu maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi si mwenzenu tena. Walicheka, walicheka.
Yeah.
Kule kwetu kuna pombe inaitwa kwete na mlilina. Huwa machicha yake yakikauka yanaanikwa na kauka, unatengenezwa ugali.
Okay.
Sasa kwa dhehebu letu la Swedish Free Mission ilikuwa ni marufuku kula ugali unaotokana na machicha ya pombe hiyo.
Okay, sawa.
Sasa kunikomesha wakasema hivi, tuwe tunapika ugali huu huu tumuone kama atakula.
Yeah. Okay, sawa.
Ndiyo maana nikasema hivi, nikaanza kuwa natoroka naenda kulala kwa Jamson Kibangala na kula kwake.
Yeah.
Maana njaa inataka kuniua. Utaratibu wa kula machicha siwezi, nitakuwa nimekunywa pombe kwa itikadi ya dini yangu, imani yangu mpya. Kwa nikateseka mateso ya namna hiyo, nikaendelea. Nimeendelea. Kitu ninachompendea mchungaji huyu Isaka Makoko, kama ananisikia Mungu ambariki. Huyu mchungaji nilimkuta ni mchungaji wa tofauti na wachungaji wa leo walioko leo.
Okay.
Mchungaji nilimkuta anafanya counseling, anafanya deliverance, anafungua watu, anasikiliza watu. Akaanza kuwa ananipeleka mimi na hawa kina Jamson Kibangala na Ibrahim Kapela, na kweli wote tukatoka kuwa wahubiri wazuri. Na sisi tunahubiri injili original, sio feki.
Okay.
Hautaona. Maana mchungaji wetu ni original, sio feki.
Okay.
Tunajifunza kwa Isaka Makoko. Akawa anatupeleka sokoni. Kila baada ya ibada tunaenda sokoni kuhubiri, anakemea mapepo humo humo sokoni, watu wanagaragara, Kagoma ombea hao, naombea. Tunakwenda njia panda, anakemea mapepo, tunahubiri, watu wanakuja kushangaa, anawaombea hapo hapo barabarani. Nikajenga ujasiri.
Yeah.
78 nilipookoka mimi, kwa sababu nilikuwa mwimbaji kanisani na mwana utamaduni maarufu. Nilipofika kanisani niliruhusiwa mimi kuimba kwaya kabla sijabatizwa.
Sawa.
Na utaratibu wa dini yetu ya Swedish, yani ni utaratibu mgumu. Ukiamini ukaokoka hubatizwi, unafanya mafundisho kwa muda wa kutosha. Kwa mimi nikafanya mafundisho mwaka mzima.
Yeah.
Wakataka wanibatize kwenye Christmas. Kama mama kamoja kalisimama akasema hapana, Kagoma bado aendelee kwanza na mafundisho.
Yeah.
Yani kule kwetu akisimama mtu, maana washirika wanakaa pamoja, wanaulizana fulana batizwe asibatizwe, wote mshatoka.
Yeah.
Washirika mmoja akisimama akasema usibatizwe, hubatizwi kweli.
Ubatizo ulikuwa unachelewa.
Unafundishwa ambako ya kulia uyaelewe yale, uelewe.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi nikaonekana bado, nikaachwa. Na wanabatiza mara mbili kwa mwaka, ni Krismasi na Pasaka, vitu ambavyo mimi nimevikataa.
Yeah. Sawa. Yeah.
Na kama wananisikia waelewe mimi nimekataa. Mimi hapa nabatiza kila wiki, nikichelewa mwezi, maana tunawachelewesha watu. Na mtu mwingine mimi akiamini kwa sasa hivi labda anasafiri kwenda Kigoma, anabatizwa hapo hapo, atafundishwa baadaye.
Yeah. Yeah. Okay.
Maana mimi sasa hivi ni mchungaji wa misheni, haniamlii mtu wala hawezi kuniletea utaratibu mwingine hapa.
Yeah. Ndio.
Kwa kanisa nilipofikia mimi nina washirika kama 1000, wakipungua sana ni 900 kidogo, unaona.
Ndio.
Nikichanganya wote sasa hapo naweka na watoto, unaona. Kwa hiyo nisipokuza kanisa langu, nani atanikuzia kanisa?
Okay.
Kwa hiyo utaratibu wa dini yetu nao huko vijijini ni mgumu, unaamini kama unasafiri ubatizo umeukosa, unaona.
Okay.
Kwa mimi nikaachwa kubatizwa mwaka mzima wa 78, nikabatizwa 79 Pasaka tarehe 14 mwezi wa 4 1979 ndo nikabatizwa.
Yeah.
Nimebatizwa 79, nikaendelea kuimba kwaya. Mwaka 80 nikamaliza darasa la 7. Nimemaliza darasa la 7, akawepo mtu mmoja alikuwa naoa anaitwa Kankoroke.
Yeah.
Huyu ndiye aliyenifanya niasi. Maana mimi nazungumza vyote bila kumficha mtu, aelewe kwamba kuna kushinda na kuna kushindwa katika safari.
Okay. Sawa.
Huyu ndugu kwa sababu yeye alikuwa ananiona anacheza utamaduni, mimi nilikuwa naweza kuchezesha tumbo. Naweza kuchezesha tumbo nikachekesha watu.
Yeah.
Kwa hiyo nikija kwenye sherehe yako nilikuwa na vivutio.
Yeah. Okay.
Nilikuwa na vivutio, naweza kujigeuza mimi. Nikacheza maigizo ya kugeuza.
Yeah.
Nilikuwa ni mtaalamu wa kucheza sana.
Okay.
Sasa kaja kunibembeleza, Kagoma ninaoa. Na ndoa zetu huko vijijini nyingi ni za usiku.
Kuoa usiku.
Huo usiku kutoroshana tu.
Akasema bwana, ninaoa. Akaniganda, sielewi niliasije. Lakini kwa siku kwangu nilikuja nikagundua baadaye, ninaona kama ni mpango wa Mungu. Nilikuwa sijaijua dunia. Sijafahamu mapito ya wanadamu. Je, ningewasaidia nini?
Okay.
Kwa hiyo alipokuja akanichukua yule bwana, tukaenda, ikapigwa ngoma. Ilipopigwa ngoma tukaanza kucheza, tulikesha.
Okay.
Siku hiyo ya Kankoroke ya naoa. Kankoroke ndiyo siku ninaletewa mwanamke kufundishwa kufanya umalaya.
Yeah.
Kabisa. Akaletwa mwanamke, wewe utalala na Kagoma leo. Sijajua mambo ya tendo la ndoa, nikafundishwa na mwanamke na muhifadhi jina.
Okay, sawa.
Akanifundisha kufanya umalaya.
Okay.
Siku hiyo hiyo naweza nikasema nikaharibu bikira wangu. Sikuwa nimefanya vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa.
Akanifundisha. Toka siku hiyo nikarudi kwa mlevi wa pombe, unaona?
Yeah.
Nikarudi kwa malaya, sasa mtu mbaya. Kwa tokea hapo nimemaliza darasa la 7, ndo nikatoka hapo.
Yeah.
Babu yangu baada ya kukaa muda kidogo akanipa shilingi 18.
Yeah.
Kwetu ukifikisha miaka 18 umemaliza darasa la 7 unafukuzwa nyumbani.
Utoke.
Utoke ukatafute maisha. Nikafukuzwa na babu. Akasema nenda ukatafute. Kulikuwa na funza. Funza zinaingia kwenye miguu.
Yeah.
Nikisema funza watu wa Iringa na Ziwani huku watanielewa.
Yeah.
Wanasema nenda nenda ukatafute utuletee pini ya kutolea funza. Kwa mimi nikafukuzwa, nikaja hapa Ushirombo. Ushirombo hapo.
Yeah.
Ushirombo hapo ndo mara ya kwanza mimi, mara ya kwanza kuondoka kijijini kwetu nikuja Ushirombo hapo. Hapo Ushirombo nimefika hapo, alikuwa molewa dadangu hapo. Nikaanza kuchimba duara, kufanya mambo ya madini, kuchimba dhahabu, nikafanya fanya hapo, nikapata ujanja, nikachangamkia hapo. Kwa hiyo hapo nikafanya umalaya sana. Hapo nikawa na kiwanda cha kupika gongo. Mimi nilikuwa na kiwanda cha gongo. Naposema kiwanda, simaanishi kwamba mimi naenda kununua gongo kwa uza gongo.
Yeah.
Mimi napika mwenyewe polini gongo.
Toka chini mpaka inaiva.
Mpaka inaiva. Kwa hiyo nikawa nauza gongo hapo, watu wakilewa naiba hela mfukoni. Unaona, nikimhurumia nimemhurumia mtu, nishakuwa mchokora kabisa.
Wokovu umeuacha.
Wokovu nimeuacha, nimeachana na Yesu. Nachoshukuru, sikuwahi kumkana Yesu. Nilikuwa naelewa kabisa kwamba na sikukanyaga dini yoyote. Nikasema nimeasi, lakini Yesu yupo na ana uwezo na sitaingia dini yoyote. Yesu kinisaidia, naomba Mungu nisaidie nirudi dini ile ile, kanisa lile lile. Maana niliona Mungu katika kanisa la FPCT, leo ni FPCT, zamani ni Swedish Free Mission. Unaona, nilimuona Mungu, siwezi kwenda dini nyingine, taka umumu. Kwa nikaanza maisha yangu hapo Ushirombo, nikawa nafanya umaraya, na zama hizo watanisamehe hawa ndugu zangu, ni watani zangu, nizungumze.
Ndio.
Wahaya waliaminika kwa umalaya Tanzania, ndio wanaongoza. Kwa ukilala na Muhaya ndio unaonekana wewe ni malaya. Kwa kuna Muhaya mmoja alikuwa anaitwa Mary, nilimuwinda nikamchukua, nikawa na Mary huyo.
Mary. Kwa nini ulimwinda sasa?
Alikuwa mnene, ana mapaja nini na nini, Mzuri sana, unaona.
Ni mzuri.
Kwa hiyo usipolala na Mary wewe unaona wewe bado bado viwango vyako.
Bado viwango Okay.
Kwa hiyo nikamchukua huyo, ilikuwa ni hela. Mhaya huwezi kutembea naye kama hujampa hela. Ilikuwa ni marufuku na ni fedha kweli. Nikampa hela, hamna shida, tukaenda. Kwa hiyo nikawa malaya, malaya, malaya sana hapo Ushirombo.
Hivi huo msemo, unajua hata mtani waga upo.
Waje.
Sijui kwa nini watu wanawasema vibaya Wahaya.
Unajua wao walikuwa wameshatengeneza vijiwe vyao. Unakuta wana koroboi na vyumba. Hata Mwanza kulikuwa na maeneo ya Wahaya.
Na Dar es Salaam pia.
Na Dar es Salaam kuna maeneo ya Wahaya. Mimi nimeenda sijaokoka Dar es Salaam, niliwahi kwenda kwenye nyumba ya Muhaya nikafanya ninavyofanya, unaona. Walikuwa wana mtaa wao. Yaani nyumba inakuwa kama tuta, vyumba vimepangwa, chumba cha huyu, chumba cha. Kwa hiyo unapita umeweka taa mlangoni. Unacheki sura, unacheki sura, unacheki sura.
Unakagua au unafanya?
Unakagua mwanzo mwisho, ukitaka unarudi.
Unaangalia.
Wanakuambia karibu tu. Karibu. Kwa unaangalia sura ipi, ikikunogea unaingia ndani tu, mnaingia naye. Yaani wale hawakujificha kwenye umalaya.
Okay.
Na wapongeza kwa kazi walifanya kwa juhudi, hawakutaka kufanya ubahiri.
Okay.
Makabila mengine umalaya ni kujificha. Wahaya hawakujificha. Ila leo hii Wahaya sio mamalaya, sasa ni Tanzania nzima nao ni mamalaya tu.
Nafikiri hao walikuwaga ni wahuni wachache.
Kwenye kabila la Wahaya.
Kwenye kabila la Wahaya, siamini kama ni Wahaya wote.
Ah, mna wengi wako okay, wako sawa.
Wengi wako vizuri, lisibebe Wahaya wote. Kwa hiyo katika hali hiyo tukafanya umalaya wa namna hiyo na tukakaa hivyo. Sasa wakati huo ndo nikaanza na kuvuta bange. Nikawa mvuta bange sasa, nimevuka kiwango cha sigara, sasa ni bange. Navuta bange, navuta bange. Nakumbuka nilivuta bange siku moja, nikajiona mikono chini miguu juu.
Yeah.
Natembea mikono chini. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe wale vijana majaa wanatembea wananesa.
Yeah.
Wananesa namna hii, sio kwamba wanatembelea miguu, wanakuwa wanatembelea mikono.
Ah, okay.
Yani watumia madawa ya kulevya, unaona wana miendo yao.
Yeah.
Wana miendo yao, sio wao wanataka yanawafanya.
Okay.
Kwa mimi nilipovuta bange nilikuwa Ushirombo, wakati huo nimekuwa rasi.
Yeah.
Nywele zangu zilichakuwa ni kichaka.
Ah, umefuga rasta.
Nimefuga rasta, niko kama rasta.
Yeah.
Kwa niko kama kichaka. Nikaharibika mno. Wakati huo nauza sigara, natembea na mapakti. Nina masuruali yenye mifuko hapa. Unakumbuka kama Timberland, yes, Timberland.
Timberland.
Naweka nani bunda hapa.
Yeah.
Pakti naweka kwenye, tulikuwa na makoti kama haya lakini mifuko hapa.
Yeah. Okay.
Najaza sigara afu natembea na silver. Fegi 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 stendi nini hivyo nafanya hivyo.
Yeah.
Hapo Ushirombo nimeuza sigara sana. Ukienda Ushirombo kaulizia Kagoma bado watu wananikumbuka.
Okay.
Kwa baada ya hapo ikafika kipindi sasa nimefika kwenye awamu ya kumtamani Yesu.
Okay.
86 nikapata taarifa, nikarudi kidogo kijijini, nikaambiwa mdogo wangu yule sasa ambaye alikuwa ameachwa na huyu mama nyumbani, acha yule aliyeenda naye amepondwa na duara Nyarugusu, amekufa, amefunikwa na duara.
Yeah.
Ikabidi niondoke 87, nikaondoka kwenda Nyarugusu, nikaenda kumwangalia mdogo wangu alipofia.
Yeah.
Sasa sisi walio wengi wanafanana na Wanyarwanda.
Okay.
Yani sisi kuna kasura ka Kitusi kwenye familia zetu.
Okay.
Sasa yeye alikuwa kama Mtusi mrefu, afu nywele za Kitusi.
Okay.
Sasa wamegombana Wanyantuzu, unajua Wanyantuzu na Wanyarwanda wanafanana. Kwa hiyo wakamgombania, ikabidi Wanyarwanda wamchukue.
Okay, sawa.
Wakaenda kumzika wanakojua.
Yeah.
Waliwashinda Wanyantuzu. Wana Wanyantuzu nao sema ni wakwao.
Okay, sawa.
Alikuwa amepanda, alafu amekaa vizuri. Unaona? Ikabidi wamzike. Kwa nikatafuta hapo mzika hakuna. Nikamkuta dada yangu kule alishakuwa mlevi, mtabange, haeleweki. Ananiambia mimi sijui alipo.
Yeah.
Basi nikiwa kule nikaibiwa na mtu aliyetupeleka, akanibia kila kitu.
Okay.
Nikaanza kuchimba maduara. Nataka nikuonyeshe historia. Mimi nimekaa masaa 8 nimekufa, nimezikwa masaa 8.
Masaa 8.
Kwa nikachimba maduara nitafute hela.
Yeah.
Siku moja nikaingia kwenye duara moja na kijana mmoja Mnyantuzu, sitamsahau. Tukachimba, tumeenda ndani, kumbe huku tukotokea kilichotunusuru ni mawe. Huwa duara huwa zinawekewa mawe, uenda unakinga mawe.
Okay.
Ile duara kumbe imeshuka, ikaenda ikakaa kwenye mawe. Ikabakiza sehemu ya kupitisha mkono tu kama huu.
Sehemu nyembamba sana.
Nyembamba sana. Hatuoni tukotokea.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kuchukua moko. Nikisema moko ni majembe yaliyo nani gongwa gongwa yakarefuka namna hii.
Yeah.
Tukaanza kuchimba kwenda chini ili tupate angalau upenyo.
Yeah.
Tulifanya kazi hiyo masaa 8.
Okay.
Tumeshajua tumekufa. Masaa 8 nipo ndani ya shimo lililofunika.
Ndio.
Sema Bwana Mungu ni wa ajabu. Huwa kuna hewa ya ziada huko.
Yeah.
Mpaka utoke nje ndio unagundua kwamba ile hewa ya kule na ya huku ni tofauti. Kama huko kule huwezi kuelewa.
Okay.
Ndio maana kuna watu hapa Kakora wamekaa siku 40 ndani ya shimo. Ukiwa kule kumbe mazingira ya hali fulani, mwili unauzoea, mwili unazoea, mwili ukazoea.
Okay.
Kule nikakaa masaa 8. Tulivyotobokeza tu tukatoka. Yaani watu wameshashangaa.
Yeah.
Tulikuwa tumeingia usiku, tulikuja kutoka kwenye saa 6 mchana.
Saa 6 mchana. Okay.
Tukatoboa tukatoka. Mimi niliwahi kufungua na duka Nyarugusu, niliuza duka hilo, nikaaga sitarudi shimoni. Nikaanza kutaka kutembea kwa miguu.
Okay.
Sina nauli, ndo nikafanya kazi ya kuvuta felo. Felo maana yake kwa miaka hiyo ni kuvuta udongo kutoka chini, udongo wa dhahabu unamwaga kule, unawatengenezea nyama hizi nyama.
Yeah. Yeah.
Kwa 77 hiyo 87, 77, 1987 nikatoka huko na kijana mmoja tu Mikaeli na Miraji, tukarudi nyumbani.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa kazi ngumu tuliyofanya, tulipofika kijijini, kwa kuwa hakuna kazi ngumu, tuliugua wote, wakasema sisi tuna ukimwi.
Yeah. Okay.
Hatujulikani tunachougua, akipima haionekani tunaumwa nini, lakini miili haina nguvu, ni dhaifu, tunaumwa.
Mm. Okay.
Basi ikafika wakati nimetibiwa sikupona.
Mm.
Mungu akanisaidia, akatokea mtu mmoja akanitafutia dawa nikapona.
Mm. Mm.
Nilipopona akatokea baba mmoja, kijana mmoja anaenda kwa kakake Dar es Salaam.
Mm.
Nikambembeleza, maana mimi katika utoto wangu, mawazo yangu sikuwahi kutengeneza gari za makaratasi.
Okay.
Sikuwahi kutengeneza.
Mm. Mm.
Ikabidi mimi ni nani niwe naomba niwe dereva wa kuendesha magari.
Oh, dereva. Okay, sawa.
Fani yangu nataka kuwa dereva. Ikabidi baadaye nimuombe nipeleke Dar es Salaam, nikifika Dar es Salaam mimi nitafanya mbinu nijifunze gari.
Mm.
Ndaka nipeleke kwa kaka yake.
Okay.
Nimefika kwa kaka yake mimi nikiwa navuta sigara, bange nishaacha, maana bange niliachia hapo Ushirombo.
Mm. Yeah.
Nilipotembea kwa mikono hivi mimi nijiongeza, nikasema kumbe naelekea kwa mwehu.
Mm. Okay.
Nikaacha bange mwenyewe. Kwa ndugu nayevuta bange, achana nayo, bange sio kitu kizuri.
Mm.
Kama nakula dawa madawa kulevya, acha. Mimi niliacha, nikaacha kabisa.
Okay. Okay.
Maana hata kijijini nilipoenda nilifungua kilabu cha gongo, napo nikaacha, nikaenda kumchukua mdogo wangu. Kwa ninarudi hapo na kuja Dar es Salaam, nikaonekana macho yangu mekundu, nikafukuzwa nilipofikia.
Mm. Yeah. Kwa ulipofikia. Mhm.
Na aliyeniambia nimefukuzwa sitaki kuwa pale ni yule mdogo wake na yule baba.
Okay.
Nikamwambia mimi nitaenda wapi? Kigoma siwezi kurudi.
Mm.
Kama siwezi kujua udereva nifanyeje?
Mm.
Kilichotokea nikamwambia mke wa yule kakake na yule bwana. Na mimi katika undugu ni kaka yangu.
Mm. Okay.
Kwa sababu mama yake na mama yangu walichanjiana damu miaka hiyo ya 40 kama sio 30, walichanjiana damu.
Mm. Ah. Mm. Kivipi?
Yaani urafiki wa zamani hauwi urafiki.
Mm. Mm.
Kama urafiki unashiba kabisa, inachukuliwa wembe, inachanjwa damu, inakamuliwa kwenye kikombe, inachukua damu ya huyu, inachanjwa na inakamuliwa kwenye kikombe, alafu wanamimina pombe kwenye kile kikombe, alafu wanachukua kamti, wanafanya hivi, wanachanganya
Mm. Yeah. Damu nyingine. Mm. Mm. Wanakoroga, wanachanganya. Mm.
ile damu yote changanyike, alafu wanakunywa watu hawa na watu wengine wameletwa kukaa wawe mashahidi wa huo urafiki.
Wawili. Sawa.
Unakunywa na mimi unanipa nakunywa kikombe hiki.
Kimoja.
Ni kama Yesu alivyosema, ushirika tunywe kikombe hiki.
Kimoja.
Ila sasa hivi tushakuwa staarabu, kila mmoja na kikombe chake.
Yeah.
Sasa sijui kama tumemkosea Mungu atusamehe tu.
Okay.
Yesu aliacha kikombe hiki, mnywe kikombe kimoja.
Kimoja. Mm.
Ila leo tunanywa tu vikombe vidogo vidogo kwa sababu yetu ya afya.
Yeah.
Sijajua, Mungu anisamehe, sibezi, lakini Yesu alikuwa ameacha kikombe hiki, nyweni wote katika hiki kikombe kimoja.
Mm. Kimoja. Yeah.
Kwa hiyo urafiki ilikuwa ni kunywea kikombe kimoja mpaka ile pombe iishe.
Mhm.
Ikiisha wanaimba sasa, wanaimba wanasema hawa sio marafiki, wamekuwa ndugu.
Mm. Ndugu.
Kwa hiyo toka pale na mimi yule baba nimhesabu kama kaka yangu, lakini bado nilijua hatukuzaliwa tumbo moja, na yeye alijua.
Yeah. Mm.
Kwa mimi nikafukuzwa. Nafukuzwa kwa sababu gani? Kuna ndugu yake alikuwa ameiba matairi akasababisha huyo kaka awekwe ndani.
Mm.
Kwa nilivyoelewa hiyo sikumlaumu sana, lakini yeye alikuwa ni dereva.
Okay. Mm. Okay.
Nilichoamua ni kukubali kuwa mtumwa, nikafanya kazi na yule mke wake.
Uliongea na ule mke, hujaelezea pale.
Niliongea na yule mke wake nikamwambia, nimesikia mimi hapa kuna habari ya kunifukuza.
Mm. Mm.
Akasema kwa kweli hiyo habari ipo, tumekujadili wewe urudi, kwa sababu naonekana wewe ni mvuta bange.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Ametoka Kagoma hapa, mwingine alitoka naye alikuwa Kakende.
Yeah.
Alikuwa Kakende, Kakende ametoka hapa, amemuingiza kaka yako kwenye shida.
Yeah.
Ameiba matairi, ameuza, alikuwa mlinzi. Kaka yako amewekwa ndani, amelipa 50,000 ya mwaka 1987, 50,000 ni hela nyingi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo hatutaki tena tuingie hasara na wewe uondoke.
Ndio.
Nilipiga makofi kwa shemeji yangu nikambembeleza.
Mm.
Nikaamua kuwa mtiifu, haijatokea. Nachambua mchele mimi, nafagia mimi, naosha watoto mimi, nachota maji mimi. Shemeji akarelax, akatulia, zikaisha.
Mm. Akatulia. Hasira zikaisha. Mm.
Sasa ukitaka kuishi kwenye mji, patana na mwanamke, hautafukuzwa kwenye mji.
Na okay.
Wewe elewana na mwanamke.
Sawa sawa. Yeah.
Wa baba kwenye mji wao ni wa kuamuliwa tu.
Yeah.
Kwa hiyo zile kazi nikashughulika nazo.
Mm.
Alafu yule mdogo wao akawa yeye alikuwa ni mbovu wa kichwa, akawa yeye anashinda amekaa.
Mm. Mm.
Ili moto ulipowaka ulimwakia yeye.
Ah, okay.
Ikabidi afukuzwe arudi kijijini, mimi nikaachwa.
Ah, sawa.
Nikapiga kazi, nilikuwa natembea na ndoo kama mbili napanda, nilikuwa naishi Dar es Salaam Mtoni Mtongani.
Okay.
Mtongani pale relini. Pale relini kama naenda Mbagala kwa kushoto sasa. Kuna kimlima pale. Nachota maji nashuka pale, napeleka nyumbani, napanda na ndoo nashuka na ndoo. Nikapendwa. Akamwambia kaka yangu huyo, akamwambia sikiliza, mfundishe Kagoma gari.
Okay.
Kagoma ni mtu mzuri sana. Yeye achovuta wakati anavuta sigara, anavuta sigara, tuna pombe hanywi, na kweli pombe nilikuwa shaacha. Maana nilikuwa nashinda nalia. Kwa sababu nitarudi nyuma kidogo nitoe kisa kimoja ambacho utaona kwa nini nalia.
Sawa.
Akaanza kunifundisha gari. Hebu nikati hiyo gari nitarudi. Nikiwa kijijini 83 kwenda 85 niliwahi kudanganywa na bwana mmoja kwamba ananipeleka Kibondo akanipe kazi ya pump attendant kwenye kijiji kimoja cha Nyabitaka. Cooperate mashine hizi za maji. Za maji. Yule bwana kumbe ni tapeli, alienda akanifikishia kwa hawala yake. Hawala yake akanifukuza. Mimi nimeishi nje, nimelala nje, nimelala stendi, nimelala kwenye migomba, nimelala sokoni. Mimi nimelala na vimburu. Nakumbuka kuna siku moja nilienda stendi nani soko la Kibondo lilikuwa linajengwa hiyo 83. Nikaingia kwenye chumba kimoja nikalala. Nilikuwa naenda nachukua shuka. Yule mama namdanganya nalala kwa kijana fulani. Kumbe mimi nalala nje. Akaja kimburu kulala naye humo ndani.
Kimburu ni nini?
Kimburu ni wao wadudu wanakula kuku. Vimburu wale wadogo wadogo kama paka, wanakuwa kama paka.
Okay. Ni wa porini lakini.
Wala porini, wa porini wale.
Okay, sawa.
Akaja mle ndani. Unajua kumfukuza ni issue. Mimi mwenyewe nimeomba kambi. Ilibidi nitikise miguu tu ndo akimbie.
Okay.
Nakumbuka nimelala nje, nimelala kwenye mamidizi. Mle katikati midizi nakuwa na migomba mingi, naingia katikati nalala. Siku moja ambapo mimi nikitoa ushuhuda huu nataka kulia nikikumbuka, nilikuwa nimeingia kwenye nyumba pagale la jumba la mtu.
Okay.
Nikalala humo. Siku ya kwanza, siku ya pili, kumbe yule mwenye nyumba alishagundua kuna mtu analala kwenye nyumba yake.
Yake, okay.
Yule bwana alikuja na panga. Alikuja na panga. Wakati anaingia uzuri nilimsikia.
Okay, usiku.
Usiku saa 8.
Okay.
Nikainuka nikasimama. Niliposimama si mlango uko hapa, nikaja hapa mlangoni nikajibanza.
Ah, okay. Yeah.
Yule bwana kaingia na panga. Mimi nyuma yake nikachoropoka.
Yeah.
Pale pale nipokuwa akapiga panga pa!
Likatua na maana ulikotoka pale.
Nilipotoka panga likatua pa! E bwana.